Eh? Ni mchote unyayo eh? Sawa. Sawa, unyayo unapatikana huo.
Mjomba. Mbona nimesikia mambo ya unyayo hapa?
Ni kweli unyayo na nani? Nataka unyayo wa Tausi ni uchukue ule, niuweke katikati ya daftari ili udhae. Unajua Tausi ana mtindo wa kuchanua manyoya yake, anakopo kama yanachanua na riziki zinatanuka ukiweka kwenye daftari ukaweka ndani ya nyumba na kwa riziki ya vikauki.
Tausi ana unyayo unyoya?
Unyoya. Ah, typing hela mjomba.
Mimi nilikuwa nakuomba tu mzee wangu unisamehe kwa haya yote. Mimi pia ni binadamu. Na pia ningekuwa kama ni mbaya, sasa nisingekuwa niko hapa. Nimekaa kwa muda gani hapa baba na kuhangaikia wewe? Nimefanya vitu vingapi kwa ajili yako wewe mzee wangu? Kwa hiyo mimi ile nimefanya tu kibahati mbaya.
Aha, kwa hiyo hapo umeniambia tuna maongezi ili umtukane tena, useme umenitawaza, useme sio nilikuwa najisaidia, ndio hicho ambacho nataka kusema tena.
Hapana.
Ndio hicho ambacho umeita hapa nataka kuniambia hicho, si ndio?
Sio hicho tu mzee wangu.
Ah,
Alafu usichokijua, mimi dawa nimepewa mzee wangu.
dawa kakupa nani?
Ile dawa mimi kanigia maufundi. Na sio kwa nia hii unaiona wewe. Yeye inaniambiaje? Kwa sababu mimi naye tuna chuki toka tupo kijijini. Sasa akaniambia nikikupa hii dawa, wewe unajua mzee atakupenda. Kwa hiyo nikafanya vile kwa sababu ya upendo. Mimi ningekuwa kama kwa ubaya mzee wangu, nisingekuwa hapa nilipo mimi.
Hapa upo kwa sababu kichwa chako hakiko sawa. Kwa sababu hayo yote kumbe watu wanahangaika wanafanyaje? Kwa nini usinge usema ukweli? Kwa nini usingemfuata wewe ufundi akakupa dawa mimi nikapona?
Na ndio maana nikasemaje mzee, mimi nimekosea. Kwani leo nimekwambia ukweli. Hii dawa mimi nimepewa na maufundi. Mangapi nimekusave mzee wangu? Mimi kudinki, mimi kudanji. Huwa nikivumilia wewe natulizia na gani?
Sasa wewe mambo hayo ambayo unanizungumzia sio Mr. Kudinji, Mr. Kudanji. Haya mambo ndo siyataki. Alafu sasa mimi nikwambie kitu kimoja. Yote yamezungumzwa, lakini katika hili ambalo ninalokutamkia, never sahau, lazima nitalipa kisasi.
Hapana mzee wangu, usilipe ubaya kwa ubaya.
Na mimi nalipa ubaya kwa ubaya, au mambo ubaya kwa uzuri hakuna siku hizi.
Sasa isiwe hivyo, mimi nimekuelekeza kila kitu kilivyotokea. Mimi nimepewa tu kile kitu mzee wangu. Usifikie hatua kutaka kunipita mimi ubaya. Ubaya gani?
Ubaya ambao nitakao kufanyia wewe, nitakulaza sehemu ambayo sio makaburini, sio chumbani, sio ndani, na utateseka. Lazima nitakufanya kitu cha kutisha katika maisha yako ambacho hawezi kufanyiwa mwanadamu wa kawaida.
Usifikie hatua hiyo mzee wangu. Nipeleke hata polisi. Chukua fimbo hata saba, nipige mimi, lakini sio huo ubaya ndio kunifanyia wewe mzee wangu.
Huo lazima niufanye.
Nakuomba baba.
Siwezi mimi kukaa kitandani miezi yote hiyo alafu kumbe wewe siri unaijua na wewe ndio uliosababisha. Ni lazima yaani wewe swala lililokuwepo.
Nimepewa baba, mimi nimepewa.
Wewe katoe taarifa tena, nenda kwa ndugu zako kawaambie kabisa, jamani, mkiona nimekufa ni Mkojani, mkiona limekukuta lolote baya ni Mkojani, lolote litakalo kukuta nenda hata polisi katoe maelezo, kwa sababu lazima nitakuzuru mimi.
Mzee wangu, mimi na familia, na baba na mama. Utaponifanyia mimi kitendo kibaya, wazazi wangu wanakuchukuliaje wewe baba?
Mimi nikuelekeze tu, na hapa sasa hivi kwa taarifa yako tulivyopanga, hakuna atakaye kufukuza. Yaani usitegemee kwamba utafukuzwa, sio ile toka mabegi, hakuna. Lakini kitakachokukuta hapa ndicho kitakachokufukuza hapa.
Nisamehe mzee wangu.
Oya, wewe usiniambie nisamehe bwana, oya umesikia oya?
Kweli?
Oya umenielewa wewe? Oya, unajua mimi nimekumaindi kweli, umeongea mambo ya kijinga ulivyoniambia umenitawaza. Sio unaelewa hivyo? Unajua mimi nimemaindi kweli mwenzio, na nikiangalia kiganja chako ulivyokuwa na mikono mirefu nimekumaindi kweli.
Ndio, nisamehe. Mimi kama mwanao baba. Mimi ni kama mtoto kwako mzee wangu. Mimi nimekukosea mzee, nisamehe baba.
Oya, usiniambie hivyo bwana.
Ah, mama. Mimi bwana nimekaa, nimefikiria, nimewaza. Nimeona kiukweli ni heri tu nirudi zangu kijijini. Kwa sababu Mungu pia ana sababu zake na ana shani zake. Hapa hii kila siku gombana gombana hii, mimi kwangu naona kama haina maana yoyote. Ni heri tu nianze mdogo mdogo nirudi zangu kijijini.
Unajua Ganasa, yani kuna wakati najitahidi sana kuwaza na kuwazua, lakini nakuona kama kidogo wewe hamnazo, yani kidogo akili zako.
Kama zinashiki.
Mimi
Kwa sababu kila siku unazua balaa. Kama ingekuwa hivi toka mwanzo, ungekuwa hamna tatizo. Lakini Garasa unazua kila siku balaa. Ndio maana yani nashindwa kukutetea, na siku zile nilikwambia Garasa natamani kutetee mwanangu lakini nashindwa.
Mama nikasemaje mama?
Subiri. Kibaya sasa kaka yangu ameshajua kila kitu. Sasa unajua kitakachofuata ni vita mpya, yani sasa hivi ndo mbichi. Yaani sasa hivi kaka yangu kama ni Masai ndo kakabidhiwa rungu, kanywa na ile dawa sio naita kioriti, sijui ni kitu gani kile cha kupandisha moto. Unaijua ile dawa ile? Sasa ndo amekunywa sasa hivi kaka yangu, kwa sababu vita umeanza mwenyewe. Eh? Wewe unaona hapo uko sawa wewe?
Ah, ni bora nusu shari kuliko shari kamili. Kwa mimi nimekaa nimeona tu bora tu niondoke kwa sababu hii kugombana na huyu, kugombana na huyu, mimi kwangu naona haina maana yoyote ile. Yaani nirudi zangu kijijini nikafanye tu mambo yangu mengine. Au nimsubiri mzee niongee naye.
Mume wangu mimi? Aka hata haina sababu ya kumsubiri. Mimi kiroho safi tu kwa sababu umeaga na umetaka kwenda mwenyewe. Ah, mimi ruksa.
Lakini pia mama, je, unavokaa na Feti kwenye kuzungumza mazungumzo yenu anakwambia anampenda nani? Mimi au Chanazi?
Yaani kweli wewe kumbe akili huna. Yaani mimi nikae na Feti, nimuulize kwamba Feti kati ya Chanazi na Garasa unampenda nani? Mimi na akili zangu timamu hizi. Labda niwe fiatu kama wewe. Mimi naanzaje kuongea na mtoto mdogo maneno makubwa kama hivyo? Garasa wewe unajielewa? Kwa hiyo umeona bora leo uamue kuniaga na matusi juu, si ndio? Yaani unaaga na kisha unaniachia matusi, si ndio? Eh? Haya mapenzi mimi na Fatuma yanaingilianaje?
Au mwali yule.
Ah, ama kweli wewe chizi. Naomba kama umeamua kuondoka, ondoka kwa wema. Haya matatizo mengine sitaki tena, mimi ni mbaya kuliko hata huyo kakaangu.
Sasa mama, mimi kwenye swala ubaya mimi ndo mbaya kishenzi. Mimi nuksi, mimi mnoma yani nikwambia ukweli. Nimeamua mimi mwenyewe kama unaona angalia tu vizuri. Nimeamua mimi mwenyewe kuondoka zangu. Swala kutishana tishana tu wewe ndo mnoma, si wewe ndo mtu hatari, eti kuna mtu hatari, sio yule baba akiamka atakufanya mambo vurugu. Hiyo mimi sifagilii. Umeelewa? Mimi ni mtu mnoma mimi mwenyewe, sifai. Naweza mimi naua mtu dakika moja tu.
Kumbe wewe chizi eh?
Baba hilo ulijui. Mimi kwenda jela mwenzako kawaida. Niko hapa mimi naishi hapa. Nina shida tu. Kwa hiyo tusitishiane. Mimi mwenyewe nimeamua kuondoka, basi nitaondoka. Sio kuniambia tu wewe ni mtu hatari, wewe ndio ufai kabisa. Wewe nani ufai kabisa?
Mimi nimekwambia nina haja.
Bwana mimi mjomba nimeamua tusiende bwana.
Ah, mtoto huyu. Kwa hiyo umeona unisimamishie chooni.
Mimi sijapenda kukusimamisha chooni. Ila nimeona tu safari yetu ishie hapa hapa. Kwa sababu mjomba mimi nimekusikia. Tena nimekusikia kwa masikio yangu mwenyewe yani. Umeongea ukataja unyayo. Na mambo unataka kuyafanya mjomba, ndo yale yale yalosababisha mimi nikamkosa Feti.
Wewe siku nyingine uoga unasikia kwa masikio ya nani?
Nasikia kwa masikio yangu.
Sasa mtoto wa dada, hivi wewe hauoni kwamba mimi nimekuokoa kutoka kwenye fedhea ambayo ilikuwa inaelekea kuwa fedhea ya ukoo? Wewe Feti huoni kama ni mpwa wako yule? Eh? Ulitaka udhini na dada yako. Ulitaka udhini na dada yako, ulitaka udhini na nduguyo.
Lakini sasa mjomba, maswali yashaisha.
Masala yameisha vipi wakati yule ndugu yako? Haya, kipindi kile ndio ungefanikisha jambo la kudhini naye. Ingekuwa sio gumzo, ingekuwa sio aibu, ingekuwa sio stori za mtaa wote wanatuzungumzia sisi familia yetu kwamba wale ndugu kwa ndugu wanakutana. Wewe huoni kama ni fedhea kubwa sana hiyo? Unataka utujazie waandishi wa habari waje kutuchukulia story pale kwamba inakuwaje familia hii huyu anamchukua huyu, huyu anachukua ndugu kwa ndugu, wakati binadamu tupo wengi. Ingekuwa zamani enzi za manabii huko sawa, binadamu wa mwanzo mwanzo kumbwa, lakini kipindi hiki watu tumejaa mchele.
Kila siku unakutana na watu wapya, wewe bado unamng'ang'ania huyo huyo na mtu ushajua ndugu yako. Huoni kama fedhea hiyo? Kwa nini unakuwa king'ang'a?
Bwana mjomba, hamna kwenda leo.
Au sio?
Eh.
Unakazia hapo hapo, yani umekuwa kama mpiga ngoma kubwa. Watu wanahangaika na vibakubaku, manyanga, vinini. Wewe ilikija zamu yako tunapiga mbum. Si ndio? Eh? Mpiga ngoma kubwa, yani umelishikilia hapo hapo.
Yaani mjomba bwana, mimi nikajua wewe maswala tushaunganika, sisi tushakuwa ndugu, familia. Tukae kwa ajili ya familia tuyaongee kikao. Wewe mjomba unarudia kule kule. Ah, mjomba wewe, mimi siwezi kukupeleka bwana. Kiukweli mimi siwezi kukupeleka kabisa. Kwa sababu najua kitakachotokea ni nini hapo.
Wewe hujui. Mimi sina mpango wa kumloga. Ningekuwa na mpango wa kumloga ningekushirikisha. Ningefanya tu mwenyewe kivyangu. Sikiliza mtoto wa dada. Usichokijua mimi na yule tumetoka mbali. Yule wewe kabla hujazaliwa, kipindi Tanzania inaitwa Tanganyika, 50 kwa usi, enzi za Sungura Tope. Yule bwana tumekuwa pamoja hivi. Umeelewa vizuri? Tumekuwa pamoja mimi na yeye na tumesoma wote. Kwanza yule alikuwa na kichogo. Kimepotea kwa sababu tu amenenepa. Kichogo kinakuwa kama kimerudi ndani. Alikuwa enzi hizo akikaa kwenye kioo hivi ni masaa 8 anarekebisha hivi nywele. Anachana tu muda wote nywele. Na kipindi hicho alikuwa anaitwa Msafiri. Sikaji modify yule kabadilisha jina sasa hivi kutaka upana. Lakini yule jina lake ni Msafiri. Masaa 8 kwenye kioo. Sasa mimi yule nimemmisi, ni rafiki yangu wa muda mrefu sana, nataka nionane naye, tuzungumze, nijue yapi yaliyomsibu, nipeleke.
Sawa.
Haya, tangulia.
Hivi Fatuma, hivi una akili timamu kweli?
Kwa nini tena shangazi?
Unajifanya hujui. Wewe kwa nini umeenda kumwambia baba yako yale maneno? Eh? Yaani umeenda kumwambia kama jinsi yalivyo. Hujui kama umeharibu kabisa, baba yako ana vita kali na yule kijana sasa hivi. Eh? Wewe ulikuwa unatakiwa uyaache yale mambo kwa sababu yalishaisha. Alafu kumbuka kaka yangu mimi aliumwa sana na ile hali ya ugonjwa imeshamuondoka. Unaenda kurudisha mambo nyuma. Nyie hapa mtaondoka, mtaenda kule Bagamoyo na yule Garasa ataenda Bagamoyo. Na ndo kwanza umetibua hayo mambo. Hivi unafikiri kule kutakuwa kuna vita ya namna gani? Eh?
Lakini shangazi, mimi sijamwambia kwa ubaya. Nimemwambia tu baba ili ajue, kwa sababu mimi Garasa alikuwa ananiuzi. Yaani nafikia kipindi ananizalilisha kabisa, mambo anayoongea na kela. Mimi nikajua alivyomtimua mara ya kwanza hatorudi, nashangaa amerudi tena na mambo anazidi kuyachochea.
Fatuma, hujaongea kwa ubaya, hujaongea kwa uzuri, lakini umekosea. Kitu ulichokikosea ni kumwambia kaka kila kitu, kwa sababu yeye binafsi alikuwa anajua ni ugonjwa kapewa na Mungu. Leo anakuja kugundua kwamba yule mtu ambaye alikuwa anakula naye, anaishi naye nyumba moja, na ndo alomfanyia ubaya. Eh? Hivi unafikiri baba yako atamuelewa Garasa? Maana ni mtu ambaye alikuwa anaishi naye, alafu leo umeenda kumwambia hizo habari kwamba yeye ndo aloleta dawa na akamwekea. Atamuelewaje kwamba huyu mtu ndo mbaya wake? Unafikiri ataishi naye salama? Eh? Alafu Fatuma, kabla sijapona hili la kakaangu, hivi wewe kwanza nikuulize, kati ya Garasa na Chanazi unampenda nani? Eh?
Mimi mwenyewe shangazi hata nashindwa kuelewa. Kuna muda nampenda Garasa, kuna muda Chanazi. Mimi nashindwa hata kuelewa nampenda yupi yani.
Toba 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 toba. Unasema unampenda nani? Feti, unanichanganya. Wewe humjui mtu ambaye unayempenda. Yaani sasa tuangaliane mimi na wewe mwanangu. Hebu niambie mimi mwanamke mwenzio, kati ya Garasa na Chanazi unampenda nani?
Mimi sijui.
Allah.
Sijui kati ya Garasa au Chanazi.
Ah, kumbe wewe na huyo Garasa wako wote ni vivuruge jamani. Jamani jamani jamani. Ah, Feti. Allahu Akbar. Jamani, kakaangu kweli kapata. Ah.
Kumbe shida ni wewe hapa. Yaani hizi pilika pilika zote mwanangu akufikia anapigana huyu Garasa naye, yaani shida ni wewe. Hujielewi, hujijui, unampenda nani? Moyo wako hata sijui uko hapa juu.
Kwani ugumu ni nini? Maana hapa tunachobishana mimi sielewi. Mimi niko tayari kufanya lolote lile ili mradi unipe huo mkoba wa uchawi. Mimi moyo wangu unaniuma kichinzi, yani mpaka kwenye moyo unatetemeka. Shida nini mganga Tetenasi?
Kila unapopiga simu mimi nashindwa kupokea kwa sababu mimi uganga wangu hauruhusu kuua Mkojani. Kuua wapi na wapi? Unajua haya ni maisha. Na maisha siku zote kuna kukutana. Hivi huyu ambaye anataka kumfanyia ubaya mkikutana fikiri itakuwaje?
Hakuna cha kuaje, mbona ikanifanyia mimi ubaya? Wewe kama huwezi kunisaidia sawa, mimi nijiongeze, mimi nitaenda hata Sumbawanga huko na Manyere huko, naweza nikapata ninachokitaka. Lakini hili jambo siwezi kuchekea, na wewe uwezo wa kunisaidia unao.
Sikia nikwambie Mkojani. Mimi uganga wangu ni kutibu, sio kuua. Usinifundishe kazi. Nafikiri umenielewa vizuri. Tena ukiendelea kunisumbua sumbua, yale malazi nitakurudishia, nitakupa wewe. Usinisumbue.
Ah, sawa.
Umenielewa vizuri eh?
Sawa, nimekuelewa baba.
Umenielewa vizuri eh?
Nimekuelewa sasa. Mganga anachamba umbea rafiki yangu. Ah, nimekuelewa. Hamna.
Usinifundishe kazi bwana.
Basi baba, kwani ni ugomvi? Maana hapa sasa vitu vingine unatafutia shida, nimtukane mganga au nitupie jini. Nimekuelewa. Wewe ushasema uganga wako hauwezi kuua, hutaki hiyo michongo. Basi baba, hamna shida.
Unanipigia simu unanisumbua kila siku. Swala hilo moja. Kweli?
Basi mkubwa wa kazi.
Umenielewa vizuri eh?
Nimekuelewa.
Nitageuza vitunguli vyangu nitakupiga wewe.
Ah, basi. Mbona mapya?
Ah, tembea.
Natembea au noma.
Usinifundishe kazi.
Au noma nini mzee? Maana sasa yani kama unanikoromea yani noma nini yani? Kwa sasa Haya sawa baba, hamna shida, atinta.
Umenielewa vizuri eh?
Nimeelewa.
Tunafundishana kazi bwana. Ah, vijana vipi hawa? Sisi kazi tumegua mikoba na wazee wetu. Ni kusaidia watu, sio kuua watu. Wewe unanipigia pigia simu mimi. Oh, mimi nataka kufanya ubaya. Tena iwe mwanzo na mwisho. Usinisumbue sumbue mimi.